Mfumo wetu wa kimahakama ni mfumo wa uwazi katika kutoa mashauri. Hatuna kitu ambacho tunaficha. Hata kwenye masuala ya nidhamu tumefungua milango. Mkitoka nje mtakutana na mabango yenye namba za simu katika kupata imani ya wananchi kwamba kama hujapata huduma bora, kama umeona kuna maadili yamekiukwa, umepewa namba za simu, sio kuja kwetu, nenda TAKUKURU. Na watumishi wote wengi utakuta wana majina. Kwa hiyo kama ni rushwa, hiyo rushwa ina jina la mtu. Kwa hiyo hatupendezwi na malalamiko ya jumla jumla. Huo ndio uwazi ambao upo. Na kuna mfumo vile vile wa kupokea malalamiko. Hujaridhika na uamuzi wa jaji, unaweza kukata rufaa, au kama ni swala la kimaadili, kuna kamati za maadili kwa ngazi za wilaya, ngazi za mkoa, ziko chini ya wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wanasikiliza. Shauri linakuja mpaka Tume ya Utumishi wa Mahakama. Kwa hiyo sisi tuko wazi kabisa. Kwa hiyo huwezi kuwazuia wanasiasa kuzungumza, kwa sababu wanasiasa lazima wazungumze, au sio? Wanasiasa lazima wazungumze kwa sababu ndio kazi yao, lakini sisi ni watu wa kufanya kazi kimya kimya, na huwa hatujibu. Huwa hatujibu kwa sababu ukitaka majibu utayapata katika nyaraka zetu ambazo ziko wazi kabisa. Na ningependa kuchukua nafasi hii kumsifu msajili aliyesimama kidete na kukataa kesi yenye makosa, yenye dosari, ili ipelekwe kwa jaji, ili jaji aifute airudishe tena. Ule ni ujasiri ambao tunatakiwa wasajili wote wafanye hivyo, wahakikishe kwamba kesi zenye dosari haziingii kabisa katika mfumo wa mahakama. Tuna majaji wachache, hatutaki kuwapangia majaji kesi ambazo hazitapiga hatua yoyote.